Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika pita pita zangu za hapa na pale nikakutana na taarifa nyingine ambayo inazungumzia ishu ya Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo na ishu ya microchip mwilini mwake ambayo ilirekodi taarifa zote za utekaji na mambo mengine mengi ambayo yamezungumzwa. Na katika taarifa ambayo nakutana nayo kwenye gazeti la Jamhuri, hii taarifa inaandikwa kwenye gazeti hili kwa mara ya pili, lakini kwa sasa imeingia ndani kidogo na kuweza kuzungumzia ishu ya microchip ambayo ilisaidia kurekodi tukio zima wakati Mo Dewji anatekwa. Ikumbuke kwamba ni kama siku za kuhesabika, kama mwezi mmoja hivi sasa umepita tangu mfanyabiashara Mohamed Dewji alipotekwa na kisha kupatikana siku 9 baadaye. Sasa nitakusomea taarifa hii kama ambavyo nimekutana nayo kwenye gazeti la Jamhuri ili nawe uweze kufahamu kitu gani ambacho kipo, na kama ni swala jipya basi utakuwa umeongeza chakula cha maarifa. Twende moja kwa moja. Ni taarifa ndefu kidogo lakini tunavumiliana. Kwa mujibu wa gazeti la Jamhuri, linasema baada ya gazeti la Jamhuri kuchapisha taarifa kuwa mfanyabiashara Mohamed Dewji maarufu kama Mo alikuwa na microchip mwilini iliyorekodi taarifa zote za watekaji, matajiri na wafanyabiashara nchini Kenya wameanza juhudi za kuwekewa teknolojia hiyo, Jamhuri limefahamishwa. Wengi wa matajiri wameona teknolojia ya microchip itasaidia kuongeza usalama wa maisha yao, hasa wamevutiwa baada ya kubaini kuwa teknolojia hiyo imetumika mno Brazil na Afrika Kusini kujilinda dhidi ya watekaji. Si ulinzi tu, bali gazeti la Jamhuri la Tanzania limefumbua macho kampuni yangu ya hapa Nairobi, na wafanyakazi wengi wanasema uongo kila wakati huwa wanatumwa na wamepata msiba, kumbe wanashinda nyumbani kwenye starehe zao. Nimeanza utaratibu wa kuwasiliana na wazalishaji wa microchip nione jinsi gani wafanyakazi wangu watawekewa ili kuwaongezea ulinzi, lakini pia itasaidia kufahamu nani ni mtumishi bora na ni nani anaiba muda wa mwajiri kwa visingizio visivyo vya kweli. Mtandao wa kijamii nchini Kenya umekuwa ikisimulia kwa kiasi kikubwa kuhusu matumizi ya microchip. Kama mtandao mmoja wapo nchini humo, chaneli ya YouTube iliyoshinikiza wiki nzima iliyopita ilifuata ni simulizi ya microchip huko Kenya. Lipo gazeti nchini Tanzania linaitwa Jamhuri. Hivi karibuni limeleta taharuki baada ya kuchapisha madai na yaita madai kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha, japo walichokiandika kinaweza kuwa kweli. Gazeti hili linadai kwamba Mo Dewji, Mohamed Dewji, albilionea kijana Afrika, amewekewa microchip mwilini mwake. Wanadai kwamba hiyo microchip aliiweka miaka 10 iliyopita, ikimaanisha kwamba siku alipotekwa na watu wasiojulikana alikuwa na kitu hicho ndani ya mwili wake. Hii ina maana kwamba kila hatua zilizofanyika zilikuwa zikifuatiliwa kwa njia ya GPS. Jamhuri liliandika kuwa zinafuatiliwa kwa njia ya satellite kwa kipindi chote ambacho alikuwa ametekwa. Gazeti hilo lilizidi kudai kwamba waliomteka Mo Dewji hawakujua kama ana microchip. Sasa nataka nikueleze microchip ni nini. Hiki ni kifaa kidogo sana, yani kidogo sana. Nafikiri unachokiona kwenye picha hii, ameweka picha ya kidole chake kinachokupa taswira ya kweli ya kifaa hicho. Ni kifaa kidogo unachokishika kwa kidole chako cha nne, kidogo cha shahada, na kama ukidondosha kuweza kukipoteza usione tena. Teknolojia ya microchip ikiwamo kwa miaka kadhaa na imekuwa ikitumika kwa matumizi fulani. Nafikiri imekuwa ikitumika kuonyesha na kufuatilia matembezi ya wanyamapori. Wanasayansi wanaoshughulika na mambo ya utafiti wamefanikiwa kuitumia teknolojia hii kwa wanyama na kuibua ukweli unaoshangaza. Hata hivyo, microchip imekuwa ikiwekwa kwenye miili ya nyoka wenye sumu kali. Wanasayansi kupitia kifaa hicho wanaweza kujifunza mambo mengi sana, mambo ambayo huwezi kuyajua. Miaka ya hivi karibuni, kampuni kadhaa, kwa mfano katika nchi za Japan, wameweka kifaa hicho kwa wafanyakazi wao, na sababu inaweza kuwa ni kuweza kuwafuatilia wafanyakazi wao wote hata kama ni muda wa kazi ya nje. Kwa hiyo kama una kiwanda cha magari ambacho umeajiri maelfu ya watu, unaweza kufuatilia na kuwaongoza wafanyakazi wako kwa urahisi sana na kwa uhakika. Nawaza kama kampuni yoyote ya Kenya ikiweza kuweka hiki kifaa kwa wafanyakazi wake, hali inaweza kuwa mbaya sana, kwa sababu nawajua baadhi ya watu ambao wao kila ikifika Alhamis na Ijumaa lazima waugue. Vile vile nawaza kuhusu watu ambao wamezoea kujiuguza Kwa siku na kujua na kuja kazini siku ya Jumatatu, ambayo wanapofika kazini mwajiri wao akiwauliza sasa unajisikiaje, nao wanajibu mmoja mmoja, kwa sasa najisikia vizuri, ninakwenda hospitalini nikamwona daktari, kwa sasa niko vizuri. Alafu mwajiri anamwambia nikuone umekwenda Mombasa kumuona daktari, ulikwenda kwa ndege Alhamis na kurudi Jumapili, kwa hiyo daktari wako yuko kule. Lakini kuna kitu cha ziada nataka nikiongeze kinachovuta hisia zako. Hata kama habari hii ni ya uongo, lakini kuna ukweli ambao hauwezi kupuuzwa. Kutekwa mtu wa kawaida ni jambo la kawaida, lakini kumteka bilionea anajulikana kila mahali si rahisi. Hivyo inahitajika nguvu kubwa na pesa ya kutosha. Kwamba aliyetekwa hawezi kuonekana popote wala kwa mtu yoyote ambaye anaweza kupewa pesa iliyokuwa ameahidiwa kutolewa kwa mtu anayemwona. Hata hivyo, familia ya kijana huyo tajiri bilionea Mo Dewji ina vyanzo vingi vya pesa ambavyo vingeweza kutumika kwa usahihi ili kuwapa nguvu ya uhakika anarudi. Kama serikali nayo ingetumia fedha kuhusu sakata la kumtafuta Mo, ingepiga simu tu kwa mtu anayeonekana kwa karibu ya mtekaji na angeweza kuwapa taarifa kwa kujiamini kabisa. Hapa pesa ingetumika kuleta wazo zuri na kugundua nani yuko nyuma ya huo utekaji, kwa sababu pesa ina nguvu ya miujiza, inaweza kufanya vitu vingi kwa ajili yako. Baada ya kujua ni nani yuko nyuma ya utekaji, wangeweza kutumia pesa hiyo hiyo kuwafahamisha watekaji, wangewashawishi mmoja wao kwa kumwonga fedha. Hivyo wangeweza kuachana na waliomteka, kwa sababu miongoni mwao wangetaka kuwa matajiri peke yao. Kuna tetesi kwamba katika sakata la kutekwa kwa Mo Dewji yalikuwa mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea kati ya watekaji na familia. Sitaki kuendelea na hii taarifa ya kuogofya, lakini kwa jinsi familia ya Mo ilivyopokea tukio inaonyesha hata hivyo hakuweza kutoa pesa walioahidi kutoa kwa mtu ambaye atawapa taarifa ambayo ingesaidia kupatikana kwa Mo Dewji. Hiyo pesa wangeweza kutoa siku hiyo hiyo ya 9 alipopatikana, lakini hawakufanya hivyo. Amini usiamini, katika hili sakata kuna vitu vingi vinaendelea. Bila shaka kuna mambo mengi yaliyojificha katika hili ambayo yalikuwa yakiendelea katika vyumba vya siri kusakata hili ambalo hadi sasa hatuna uelewa wa kutosha juu ya tukio hilo, na sijui kama itakuja kufahamika ni nini kilitokea. Mo Dewji alitekwa Oktoba 11 mwaka huu na watu wasiojulikana, kisha akapatikana usiku wa manane Oktoba 20, zikiwa ni siku 9 baadaye tangu aliponyakuliwa nje ya hoteli ya Colosseum jijini Dar es Salaam saa 11 alfajiri alipokwenda kufanya mazoezi. Bwana, hii ndio taarifa inayohusu masuala ya microchip kuhusiana na Mo. Nimekutana nayo kwenye gazeti la Jamhuri, nami nikaona so vibaya nikashare na wewe ndugu yangu. Nadhani utakuwa umepata chochote kitu juu ya hili. Nini maoni yako? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.